Kezwa inachezea Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Karibu sana kwenye kipindi wapo ndio unawasha redio sasa hivi saa 7:30, na samahani mgeni kidogo kachelewa, lakini hewala bwana ameweza kufika. Mpelelezi wa ndani Bi Jane Mugo. Wow, karibu sana.
Haya, asante sana. Yeah, asante.
Nice to see you. Unajua tunakuona kwa mitandao ya kijamii, nimeona teke lako.
Ehe. Yeah. Kujaribu, kujaribu.
I saw you kicking, doing your thing.
No, trying, trying, trying.
What happened?
No, I was just trying to maybe do some of my exercise that we normally do with my team. So wakati mwingine being in security, not the fact means tumesalaudiwa na maadui na marafiki.
Okay.
So wakati mwingine mpaka tukue flexible kidogo.
Okay. Wow.
Yeah.
Nafurahia sana umeweza kupata nafasi na kuja ile katika studio zetu. Sasa hivi pengine ungeanza tu kwa kujitambulisha, kujieleza, Jane Mugo ni nani kwa wale wasikilizaji ambao wanakufuata katika social media lakini hawajapata fursa kukujua moja kwa moja.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Jane B. Mugo. Mimi ni mwanamke wa upelelezi ama kachelo ambaye anajulikana Kenya, Afrika. Siku hizi tumeenda mpaka international.
Don't joke.
Kwa kazi yenye tunafanya, nimeanza kazi ya ukachero sometimes back.
Yes.
Mbeleni nimekuwa nikifanya kazi na polisi. Na nimekuwa wakati wa ule mkurugenzi ambaye alikuwa anaitwa Mr.
Okay.
Kamau. In fact, I was working with him, akaanza kampuni yake.
Ulikuwa ni afisa wa polisi?
Nilikuwa undercover, wale undercover intelligence officer. Sisi ndio tulianza ile kikosi ilikuwa inaitwa Scorpion Nairobi.
Okay.
Baadaye akafungua kampuni yake na akaniajiri pale kama mkurugenzi mkuu.
Okay. Okay.
After that akafunga kampuni na akaniambia, nime notice kuna kipawa Mungu amekupatia. Kwa nini ya kufanya kazi ya ukachelo?
Ambacho ni gani?
Na ndio akanipatia mawaidha nikafungua kampuni yangu. After kufungua kampuni yangu nilianza na wafanyikazi wawili, sasa hizi niko na wafanyikazi kama 10.
Wow.
Nilianza kufanya kazi bila gari na baiskeli moja na ile boda boda. Sasa hizi Mungu ametubariki tumepata magari. Na changamoto ni kawaida, kama unajua ukiwa mwanamke, ile kazi nafanya ni kazi ambayo watu wengi wanaamini ni ya wanaume.
Okay.
Lakini nimeng'ang'ana kweli kweli.
Okay. Kwa hivyo kwa jumla umefanya kazi hii kwa muda gani?
Yeah. Nimefanya kazi kwa miaka 18.
Okay.
Lakini kwa kampuni yangu ni miaka 12. Lakini hizo zingine nimekuwa nimeajiriwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Kwa nini hii kazi? Kwa nini si kazi nyingine? Kwa nini kazi ya upelelezi ukizingatia hatari zilizonazo, na tutakuja kuzungumzia ni vitu gani ambavyo umepitia katika kazi yako, eh?
Yeah.
Kwa nini ukachagua kazi hii ya upelelezi?
Mimi mwenyewe nilijipata nikiwa msichana mdogo, nilikuwa nasomea shule ya upili ya Karoti Girls pale Kirinyaga. Nilijipata kwanza nilikuwa prefect, nikawa pale nimependa kupigania haki ya wanyonge. So imagine kutoka shule nikawa prefect, mimi ni Mkatoliki, nikajaribu kuwa pale sister kasisi pale nikashindwa, nikaenda pale few months nikaremewa.
Ah? Ulikuwa nani kwa muda gani?
Miezi kidogo hata hiyo miezi kidogo nikaona hapa siwezani bado.
Sheria na masharti ulishindwa kutimiza.
Nikaona hapana, nafikiria mimi siwezani, mimi naweza tu kupatia watu masheria. So basically nikaanza hivyo, na hata pale nyumbani Kirinyaga County Gichugu nikapata kwamba kulikuwa na crime mingi zinaendelea.
Okay.
Kuna wakati mwingine unapata pale polisi wanakuwa overwhelmed, hawezi wakafanya zile kazi. So mimi mwenyewe nimekuwa nikifanya kama informer wa polisi pale, tunasaidiana na serikali, tukajenga police station ambayo sasa inaitwa Jane Beste Police Station under my name.
Okay. Oh wow.
Tumefanya vitu mingi.
Okay. Oh, okay.
So nikaona kwa nini nisianze kampuni wakati mwingine, wakati watu waenda pale police station na wanajaribu kutafuta haki wapati, tunasaidiana na wao. So kesi zote za criminal tunafanya na ofisa wa polisi.
Okay.
Lakini zile case private kama kukota madeni, kufuata on cheating spouses, hizo haturuhusu polisi kabisa. Tunafanya na mawakili ama kutafuta zile assets, lost assets.
Okay. Okay.
Yeah.
Umezungumzia na kusema kwamba unafanya kazi za udadisi wa
Yeah.
mfano kama kuna mtu kuna mpango wa kando, mwanamke anataka kujua mume wake kama anatoka nje au vice versa, ni kazi mnayofanya.
Yeah. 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 Yeah.
Wow. Nyumba ngapi zimevunjika ukiona?
Mimi mwenyewe sijavuja boma, lakini nimerekebisha boma nikazuia sisivujike.
Okay.
Because at times ukisikia kuinvestigate on wale watu wanadanganya, si lazima iwe ya kwamba umeniambia mke bwanako, boyfriend yako anakudanganya. Wakati mwingine tuende pale kufanya uchunguzi, mtu ashakuja amekwambia nimeona mume wako na mwanamke fulani, lakini tukifanya uchunguzi kama ile kachelo, kama kazi yangu, unaeleza kwamba watu ni biashara walikuwa nayo. Kwa hivyo kama ulikuwa umepanga kuacha bwana yako juu ya zile rumors unaambiwa na watu, sasa unaona tumerekebisha. So kazi yangu si kubomoa nyumba, ni kujaribu kurekebisha nyumba. Hiyo ndio tunafanya.
Sasa mwanamke akikuja anasema kwamba anataka kumpeleleza mume wake, Okay.
Yeah. Yeah.
Unamlipisha kama pesa ngapi?
Kutalingana, maanake wakati mwingine unaweza pata ule mwenye unafuata pale ni mtu wa biashara, unapata mwingine mwenye unafuata pale ni tajiri, unapata mwingine mwenye unafuata pale ni mtu ya kawaida anatumia matatu. So kutalingana, kitu ya kwanza ni nani unafuata, ni wapi unaenda. Kama unaenda nchi ya out of the country, atakulipia tikiti ya ndege. Kama ni huku Kenya ama mtu wa matatu, kulingana na ni nani unafuata na ni wapi. Kwa hivyo siwezi nikakwambia exactly ni pesa ngapi wanatumia.
Okay. Lakini kwa jumla ya chini zaidi ndio nije 50,000.
50,000, 50 ya ile chini kabisa tunaweza fanya.
I give you 50,000 to chase someone.
Not chase. Ni ya maana, si kuchase, ni kuconfirm. Maanake kwa nini wewe uende saizi uko msichana mdogo mrembo, imagine anakuona, uende uolewe na mtu ako na bibi watatu na ujui, ako na watoto wanne na ujui. Si ni mzuri ujue ndio ujitayarishe. Ujue kama unaenda pale kama bibi ya pili. Kwa hivyo ni muhimu kujua yule mke mwanaume unataka kuoa. Otherwise tumeona mafamilia mingi sana wanapigana, tumeona watu wengi sana baadaye after mume kufa ndio watu wanakuja kusema mimi nilikuwa bibi girlfriend. Kwa nini usijue mapema? Ndio kama ni mali mgawanye mapema.
Umeshuhudia nini kwa kazi yako? Kwanza sana sana upelelezi wa kuchunguza mahusiano ya bibi na bwana.
Yeah, siwezi nikakwambia so maanake nimeenda nchi za nje kama nchi kama 15 kufuata cheating spouses. Sasa siwezi nikakwambia, lakini nimeona vitu mingi sana. Mingi sana hata
Nani wanacheza hapa nje? Wanawake ama wanaume zaidi?
Mbeleni nikifanya kazi zangu imekuwa ni wanaume walikuwa mbaya, lakini siku hizi wanawake wamekuwa mbaya sana.
Kweli eh?
Wengine wakijifungua wanasema nataka kurevenge. Kwa hivyo in the real sense unapata kwamba wenye sasa wanacheza saizi ni wanawake, au ndio wamekuwa wasi.
Okay. Yeah. Hawasikii.
Hawasikii. Wengine wanasema nataka kusema nataka kurevenge. Mwingine unapata mwanamke she's a working class, bwanake mume ako pale kazi nyumbani. Sasa unapata mwanamke anakuambia naenda seminar, mwingine anasema naenda lunch. Hiyo lunch wanaenda ndio naenda kufanya hizo vituko. Wewe bwana uko pale nyumbani hauna kazi, ama uko pale bado unatafutia watoto, unafanya kazi ya kibarua.
Okay.
Kwa hivyo siku hizi ni 50%, 50-50, wote wanadanganya.
Wamama msikii, napata habari zenyu huku.
Eh? Usifanye wanichome. Lakini kweli ndio hiyo.
Okay, kwa kweli si jambo zuri kwa yeyote kupatikana, to be busted, kama ni mwanamke ama ni mwanamume, whoever ambaye atafuatwa.
Yeah. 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 It's not okay. Yeah.
Ushawahi kutana na mtu ambaye amekasirika, amekuwa busted,
Kabisa.
nini kilikufanyikia?
Kabisa.
Ni vitu gani, hatari gani? Umehatarisha vipi maisha yako after busting a couple?
Nimeenda pale.
Yeah.
Yeah, nimeenda pale na actually wafanyikazi wangu, somebody was cheating. Ni politician na yule, actually hiyo ni kesi ya last year. Unapata somebody alikuwa anadanganya bibi yake. Tukamfuata mtu wa biashara. Alikuwa ananiambia bibi yake, wewe ni mwenda wazimu, ili siku utanipata na kupatia milioni 1. So siku moja watu wangu wakafuata, wakafuata, sasa ile siku wanaenda busting. Unaona sasa huwezi ukaenda peke yako kama ule bibi na jamaa kwa room, alikuwa kwa hoteli na bibi ya tafadhali, kwanza bibi ya mwenyewe. Tukaenda pale, jamaa ako armed. Sasa alikuwa anataka kutoa bunduki apiga watu yangu.
Wow.
So basically na sisi unajua tuko trained na kudisarm. Sasa akakuwa disarmed, at the same time hakukuwa na vita manake bibi alikuwa pale. Alafu baadaye tukakaa chini, tukaongeza yule bibi, tukamwambia msamahe, manake tulimwambia uko na bahati bwanake ako na affair nje, ana hata mtoto na yule mwanamke, hawana mali na yule mwanamke, lakini zingine utapata utafuata kuna watoto pale, kuna property pale. So we spoke to this woman na bibi bwana na wakasameana. Na tuko marafiki hata sasa tunafanyia kesi ya kuokota madeni. Maanake wamekuwa marafiki zetu.
Okay.
Yeah. Lakini risk iko, wengine unaona saa hizi nilikuwa naangalia in the morning wakati BBC wameposta ile story yangu.
Yeah.
Nimepata wengine wamefungua mpaka pseudo account mbili na wajua maanake I follow mpaka hizo pseudo account, ni kazi yangu. Sasa unaangalia wamefungua pseudo account wananitusi, lakini mimi mwenyewe nawaelewa maanake wako na uchungu, lakini lazima ningefanya kazi. Niko na watoto yatima nasaidia, niko na children's home kama sita nasaidia, niko na wafanyikazi, niko na vijana wawili. Sasa utanichukia, watoto wangu watakula nini? So wanaendelea tu kunichukia kufungua pseudo account, but mimi nilifanya ile kazi nilifanya. I don't regret for that.
Okay.
Manake ni kazi.
Kwa kazi yako umesema umefanya kazi hii ya upelelezi kwa karibia miaka 18.
Yeah. Yeah.
Ni story gani unakumbuka mpaka wa leo unasema tu wewe, lakini ile kazi ilikuwa ni ngumu? Katika kumbukumbu zako tu ni story gani ushawahi fuatilia huwezi kusahau mpaka wa leo?
Ni kesi ambaye nilikuwa nafanya mwaka uliopita 2019, ambaye nilikuwa nimepewa kazi na a certain family, wateja wangu walikuwa wanataka kufuruzwa Kenya na watu kwa serikali, na mmoja alikuwa familia wameungana. Mimi nikachunguza, nikaenda kwa wakuu wa polisi, nikapewa kazi, nikafanya kazi ya upelelezi. Sasa mimi nikiwa pale nafanya kazi, wale wakubwa wamehusika wa serikali, si wengi, watu watatu actually, na maanake nawajua kwa majina, wakasema sasa yule mwanamke ameenda too much, na sababu tunamjua akianza kitu aachi, when she starts something aachi, the best thing to kumweka kwa magazeti. Sasa sisi tuko pale, imagine tuko na polisi kama wanne tunafanya upelelezi, tulikuwa na msichana mmoja wa media tunafanya upelelezi, alafu watu wengine kule wanakuandika magazeti kama ni mkora umejificha, but in the real sense nilikuwa kazi. The only thing walikuwa wanaogopa ni ile evidence nilikuwa nayo, but niliwasamea.
Oh, ndio ukawekewa ile kesi kwamba umeiba, wizi wa mabavu.
Nikaambia criminal, yes. Siko nimeiba, nimeambiwa nimethreaten.
Okay.
Hiyo ilikuwa si kotini, uliona kitu kama hiyo wewe? Hiyo ni magazeti, ndio watu sema magazeti ni ya kutumia ukienda kujisaidia haja ndogo ama haja kubwa, maanake siilisha na kotini ya mwenye walisema hivyo hakuleta kitu kwa koti, walitaka kuniintimidate na kuninyamazisha ndio nisiongee.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Umeolewa?
Ba, no, lakini niko na watoto.
Okay. Wacha uliogopesha mzee.
Bwanangu alikufa, baba watoto wangu alikufa.
Ah, okay.
Yeah.
I'm so sorry.
Asante.
Wow, miaka mingapi kutoka aage?
15 years.
Hujawahi taka kuolewa tena?
Mwanaume wako siku hizi, kuna wanaume wa kuamini kweli wako. Wako labda marafiki, lakini sidhani. Show me a good husband mwenye atakaa na mimi. Wanaogopa sana, so naamua kwanza tufanye kazi.
Kwa hivyo wanaume wanakuogopa.
Of course sababu hawako honest, lakini wale honest ni marafiki zangu.
Okay. Uko na mtu tu wako.
Hiyo sasa nitakwambia je, hiyo si ni siri, tutaonana tukikunywa chai pale nje.
Okay. No, nauliza kwa sababu gani? Pengine kazi yako imekufanya ukakosa, a soulmate.
Sijai kosa. No, sijakosa. Hata saa hizi niko na wengi sana.
Okay.
Wanalilia kazini, ofisini. Sijakosa. Mimi mwenyewe ni vile nimekosa mwanaume ako na ile tabia ama kitu yenye naweza taka kuwe baba ya watoto wangu.
Okay.
Hiyo tu ndio maybe mwenyewe character, lakini wanaume wako wengi sana.
Okay. Okay.
Yes, wako.
Kabla mume wako aage dunia, uliwahi mpeleleza?
Yeah. Kabisa, kwa nini lazima? Kabisa, hiyo nilifanya.
Na alijua?
Hakujua, alijua baadaye kama nishambust.
Wow.
Yeah. Hiyo ni safanya.
How was that for you? Unajua unapeleleza wa nje, lakini ukija nyumbani ni nzito.
Ni nzito sana.
Ni nzito. Ilikuwaje jamani?
Ilikuwa chungu, nikaomba Mungu akanipatia roho ya kumsamea, nikamsamea, tukaendelea juu ya watoto.
Ulimpata wapi?
Nilipata tu kwa boma ya msichana. Mimi nilikuwa nimechukua ndege nimeenda Uturuki kazi. Sasa nilikuwa nirudi Friday, nikarudi na Thursday.
Okay.
Nikampata pale juu hakuwa anajua, alikuwa ametoa tracker kwa gari, lakini kumbe nilikuwa nimeweka kiatu yake tracker. Sasa hakujua. Yeah.
Ati ulikuwa umefanya nini?
Nimeweka tracker kwa kiatu yake. Juu sasa gari ametoanisha matraka.
Ay, jamani.
Mbona mnacheka?
Ay, ogopa wanawake.
Hata wako ukisuspect unakuja kuniona.
Kiatu imekuwa traka.
Wacha kuambia hivyo, sasa unaharibu.
No, that was funny.
Unaniharibia kazi.
Na ulijuaje hiki kiatu ndicho kwani alikuwa anapea moja?
Sinajua ila napenda akienda date.
Eh?
Ilikuwa zawadi nimemletea.
Okay.
Utafanya naume wakope kuchukua mazawadi sasa.
Ay, jamani. Kutoka leo badilisha kiatu nani?
No, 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 acha kuharibu biashara.
Ay, ati that was funny.
Ukitoa ukibadilisha kiatu, si hata tumbo watu wanawekwa.
Ati tumbo.
Simu kwa tumbo, kofia. The best thing just kukua honest, kuwa mwaminifu. Hata kama unataka bibi mwingine, ambia bibi yako.
Yeah. Unaekwa traka aje kwa tumbo?
Hiyo acha.
Kwani inafanywa upasuaji kama nimelala?
Sijasema nimeweka. Sijasema nimeweka.
Hey, utatupatia mambo mengi.
Hapana. Yeah.
Wow, Jane Mugo, an interesting woman hakika. Mpelelezi wa ndani leo yuko hapa kutusimulia story yake, kazi yake, imekuwa ni vipi.
Yeah.
Baadaye kidogo atakaporudi hewani nitakuwa namuuliza ni kitu gani anaogopa zaidi kwa maisha yake. Umeelewa? Unajua unaweza siku moja unaweza kupeleleza mtu wrong, mkutane.
Hakuna shida.
Anyway, una swali kwake na kufungulia SMS, namba yangu ikiwa ni 22494. Unanipata @MassaweJapan ikiwa ni Twitter, Insta, Facebook. Hashtag yetu ikiwa ni Jambo Massawe, 020 44 45 975. Jane Mugo ni mpelelezi wa ndani, msikilizaji wapo unawasha redio sasa hivi, karibu sana kwenye kipindi.
Are you aware you're trending?
I'm not aware because I'm here.
Pale Twitter.
I mean, I'm like, nimetulia.
Pale Twitter una trend. Wanasema ulipiga show ya comedy.
Comedy lazima. Wakati mwingine inaruhusiwa. Sijui wakati mwingine bad publicity good inasaidia.
Yeah. Yeah.
That is what made me who I am. Ile ya 2019 ndio imeniletea kazi mingi. Otherwise BBC wangenijua kama watu wangeongea uongo juu yangu, juu BBC walitaka kwenda deep mpaka nyumbani.
Okay.
So I think I appreciate BBC, I appreciate the enemies na hata wenye waliandika uongo manake wamenipatia nguvu na wakanipa kazi.
Okay.
I appreciate.
Okay. Okay.
Yeah.
Jane, ni kitu gani unaogopa?
Talk to me. Duniani kuna maybe kuwa maskini, kuwa mgonjwa, kukaa chini na maadui ambaye sielewi, na maybe maisha ya watoto wangu.
Okay. Okay.
Nothing else.
Watoto wako na umri gani?
Moja ako university, mwingine ako play unit.
Okay.
Yeah.
Ah, kulikuwa na gap kubwa eh?
Na lazima.
Okay. Okay.
Yeah.
We ni mama na kazi yako is very sensitive, eh?
Yeah. Yeah.
Okay. Na kazi yako ni very sensitive.
Don't shake. Yeah.
Watoto wako mmoja umesema yuko university, mwingine bado ni mdogo, kwa hivyo bado hajajua mambo mengi zaidi.
Yeah. Yeah.
Je, yule mtoto wako mkubwa ameweza kupata kusumbuliwa pengine na marafiki zake kwa sababu ya kazi mamake anayofanya?
Wa marafiki zake washamuelewa, maanake wakati hiyo kitu ili kama hiyo uongo iliandikwa last year, nilikuwa nishamueleza na alikuwa anafanya mtihani ya form 4. So at the end of the day ni kitu mimi mwenyewe nilikuwa nishaambiwa. Uzuri niko na watu kwa serikali ambao wananipenda na waliniambia ile kitu inapangwa. In fact wenye walikuwa hata wameambiwa waende wakafanya kitu, waka abduct mtoto wangu ule mdogo akakataa.
Okay.
So ule kijana mkubwa nilikuwa nishamwambia be careful in school, kuna kesi ninafanya, tuko na watu wa media, tuko na polisi fulani, so wewe kuwa careful.
Yeah.
So alijua hiki kitu kikuja, he was psychologically prepared. Maanake hata ndio ilifanya akapita mtihani. Alikuwa form 4.
Okay.
Yeah, ni kitu yeye mwenyewe anajua.
Kuna wakati mwingine unahofia usalama wa watoto wako?
Maybe when I'm not home ama wakati niko maybe niko kazi nje na sijafika tukule dinner na wao, hiyo ndio shida, maanake they won't eat kabla sorry nifike nyumbani.
Okay.
Hiyo ndio maybe kitu inanisumbua, ama wakati mtoto wangu maybe ako out of the house na kwa mteja, vitu kama hizo. But uzuri Mungu naye ananiprotect, maanake unaweza kuwa na mabodyguard, unaweza kuwa na mabunduki, but hizo zote juu nimebeba, nimekuwa nazo, they don't care. Mungu ndiye anatuprotect.
Unakuwaga nazo nyumbani?
Nasema nishakuwa nazo, naweza kuwa hata sina, uko nazo, but at the end of the day they don't matter. Mungu mwenyewe ndiye ananiprotect, si mabunduki ama mabodyguard ama security.
Okay.
Mungu ndiye amenifanya niwe who I am today. Na ni vitu nimepitia. I think I've dined with the poor, the mighty in Kenya, in the world. Hakuna kitu sasa inani excite.
Wow. In your line of work, unaweza kujivunia nini kwa watu ambao umeweza kukutana nao?
Yeah.
Moja na pili, experience yako tu kwa jumla.
Ile kitu naweza kujivunia ni kupata haki ya zile kesi zimelemea watu wako kwa serikali, nimefanya kesi kama 100 of them. Kitu ingine ni ya kwamba kuna vijana na wasichana upcoming private investigator makachero, nimeapprentice, nimementor. Kitu ingine nimeweza kusaidia kujenga ma police station nyumbani kwetu, mabumps zile za barabarani, nimesaidia watoto yatima na bado watu wameendelea kuniamini. Watu unapata ameenda kotini, ameenda pale police station, ametoa kesi, ameniletea na nimefaulu.
Okay.
So hiyo tu ni vitu mingi nimefanya.
What does it take to be a private investigator? Today kama mimi ningetaka kuwa private investigator, nahitajika kuwa na nini?
Kitu ya kwanza mpaka ukuwe unajua mtu wa kuelewa sheria. Kitu ya pili mpaka ukuwe mtu ako na courage, we si usikuwe mtu muoga na usikuwe na tamaa ya pesa. Kitu ya tatu mpaka ukuwe mtu mwenye anamcha Mungu. Na at the same time nikuwe mtu ako na passionate, anapenda kazi yake. Maanake kwa hii kazi si mara moja, si mara mbili umeenda kufanya kazi, utapata wale ambaye masuspect ama wahalifu unafuata wanataka kukucompromise. Lakini mimi maishani mwangu, maybe ile kitu imefanya ni stand out kwa hii kazi yangu, I've never been compromised. Sijawahi siku moja nika compromise kazi yangu. My clients come first.
Okay.
Alafu wanapeana sana, give back a lot to community.
Okay.
Yeah.
Mfano sasa umekwenda mama amekwambia mimi nashuku mume wangu kwamba natoka nje, okay, na ningependa umfuatilie, ama unakutana na mwanamume anataka kumfuatilia mke wake.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu mbele ya safari unakutana na huyu jamaa kweli unambust. Kweli eh?
Yeah.
Lakini anakuja na kuketisha chini na kukwambia sikiza mami, tafadhali naomba usinivunjie ndoa yangu, umenipata ndio, lakini usiende kupiga ripoti.
Yeah. Yeah.
Ushajipata katika hali kama hii?
Mtu anakwambia usiende kumsema.
Okay.
I think I need to repeat your question tafadhali.
So yani umeenda kumbust mtu fulani, una kazi ya kupeleleza mwanamume kama anatoka nje ya ndoa.
Yeah.
Sawa eh? Alafu ukifika mle anajua kwamba nishapatikana bwana. So pengine ushawahi kupata client ambaye anakuambia jamani, hii usipige ripoti full dose, nisamee, nitajirekebisha, ama hata akakupatia hela kukuhonga pengine.
Yeah. Nishapata kesi kama hiyo, mtu anajaribu kutupatia hongo lakini hatukuchukua. Ile kitu tutamwambia, tutaongea na yule kama ni bibi alikuwa ametupea kazi ama bwana, ndio waweze kuongea kusikizana, lakini sijawahi kuwa compromised nikatae kupeleka ripoti kwa client yangu. Maanake hata wewe kesho utakuja kwako uniambie nikufanyie uchunguzi, so kama utani compromise ya mtu mwingine, bado nikikuja kwako, si nikipewa kazi yako nitafanya hivyo. So mimi mwenyewe sijawahi kubali, sijawahi chukua hongo, sijawahi kukubali, but ishatokeleza hiyo mara mingi imepata, hata sana sana si kwangu, watu yangu.
Okay. Okay.
Maanake siku hizi sijui hata kwa nini, like jana nimeenda pahali watu wanatoka kwa mahoteli, mimi mwenyewe sifanyi uchunguzi. Mimi mwenyewe kazi yangu ni kukaa chini na wateja, nalipisha kazi, nawaambia vile tutafanya. Niko na wafanyikazi ambaye ni undercover. Hata kwa social media huwezi ukawapata, lakini unaweza pata page yangu nimepost watu au ni watu bodyguard, lakini CPO private investigator wangu wako completely undercover, huwezi ukawaona. Lakini unaweza fikiria mtu ni chokora huko, ama maybe mtu anafanya bodaboda, wako completely wamejificha.
Okay.
So mi sifanyi hiyo kazi. The only time kama saa juzi umeniona pale Githunguri, nafikiri uliniona kwa news, ni kesi ambayo watu wangu wamefuata, lakini nahitaji backup ya polisi, especially when it come kurecover vitu zilikuwa watu walikuwa wamefanya mauaji. So mimi mwenyewe na come in kusaidia kuinform police kuna hii kesi tumefanya, tunataka backup ya kukamata watu, kitu kingine kurecover vitu ambazo zilitumika, silaha zilitumika kwa kuua. Hiyo ndio mimi na come in kama CEO wa kampuni, lakini sifanyi uchunguzi anymore.
Kuna swali hapa kutoka kwa msikilizaji, anauliza mbona inakuwa rahisi kwa polisi na wapelelezi wengine kushika waporaji wa mapenzi na inakuwa vigumu kushika waporaji wa pesa?
Yeah.
Swali zuri sana by the way.
Hiyo ni swali nzuri, maanake nao ukiona umepeleka kesi yako inaitangwa kesi sana sana ya obtaining money by false pretense ama goons. Utapata kama umepeleka kesi police station fulani, wanakataa kushika wale because most of the time wanafanya kazi na hao mapolisi. Lakini ukikuja kwangu mimi kama CEO Trimo, hakuna wakati mimi nimefail kurecover, na ndio unaona niko na maadui.
Mimi nikiongezea tu kwa hili swali lake ni kwamba Kenya sasa hivi kuna ufisadi mkubwa zaidi.
Yeah.
Rais mwenyewe kakiri na kusema kwamba bilioni 2 zinapotea kila siku kwa ufisadi.
Ni ukweli.
Mbona hujawahi taka, maanake umezungumza kusema unapenda nchi yako, ni mzalendo, mbona hujataka kweli kujiingiza ndani ukafanya upelelezi na kujua huu ufisadi, hela nani wanapoteza pesa, wananchi wanapoteza pesa kwa kina nani na vipi?
Liz, wacha nikwambie, maybe wewe mwenyewe tu ni vile hatujajuana, hujanifuatilia. Mimi mwenyewe nimefanya kesi tano za national interest ambaye rais wetu alisema, na niko na barua mwenyewe, ukirecover pesa ya serikali unalipwa 10%. Nimefanya kesi mingi national interest. Wale watu niliona wakikuwa congratulated ni watu wakuu kwa serikali, maanake niletwa information na wananchi. Kama wananchi wajaniletea complain information nitajua vipi? So zile nimeletewa nimefanya. The only thing nimenajua nilichezwa na serikali, manake ile congratulation 5% imeenda kwa watu wengine, lakini in the real sense nimefanya kesi kama hizo na nimerecover pesa mpaka leo. Naomba Mungu na hope siku moja my president ambaye namwamini, Uhuru Muigai Kenyatta and our deputy president na wengine tumefanya kazi na wakina Raila, akina Gideon, watakaa chini watanishukuru juu nimefanya kazi na wanajua, lakini ile credit inaendanga kwa watu wengine. Maanake kazi ya ukachelo, you do private investigation, hata kama ni criminal unapeleka kazi kwa ofisi fulani. Sasa wale wanachukua zile kesi wakianza kukamata watu wanachukuanga credit. Mimi kama Jane Mugo, I'm nowhere to be seen. Umeelewa? Sasa huyu mtu nimechezwa mi mara mingi sana, nimechezwa, but I just forgive them.
So unasema ulichezwa eh?
Manake sasa wakinicheza kuna at the end of the day 6 feet kila mtu anaenda, so I'm not afraid about that.
Okay.
Lakini ni vile ukiona kesi sijafanya national interest, sijaletewa information
Have you ever been threatened? Ushawahi tishiwa maisha?
mara mingi, daily messages, calls, lakini nilizoea. I mean, I'm used, it's like iko kwa damu yangu hizo threat. I don't feel anything anymore.
Okay.
Hakuna kitu naogopa, manake sasa nitaogopa watoto wangu wakule nini? Niko na wafanyikazi, niko na bill nalipa za ofisi nini, niko na toto yatima wana depend na mimi, so sina option ni kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Unasema pia unachukua madeni ambayo watu wamekatalia.
Kuokota madeni.
We, how is that?
Yeah. It is okay, lakini tunafanya na mawakili na niko na watu ambaye, sorry, wako trained Tunafanya hiyo ya kuokota madeni, but in a very professional manner. Wakati mwingine hata unapigia wale watu kuna bad debt kwa ofisi, unawaita, mnakaa chini, wanakupatia proposal vile watalipa. We hata tumefanyia bank, kuna bank kama mbili na kuokotea madeni in this country. Mana, lakini tunafanya sana sana na auctioneers, tunafanya na wakili ndio tu make sure hatutavunja sheria. Maanake wadui akikutafuta anakutafutia hapo kama utavunja sheria.
Okay.
Ndio unaona wanaruka, wanakimbia, wanaruka up and down, but baadaye wanipati. Maanake tunafanya kazi within the sheria ya Kenya.
Deni ni deni ndogo ndogo ama au chagui
Zote hatuchagui, maanake kama ndogo ndogo tunaweza piga simu, kama ndeni kubwa tunafanya, but we don't, hatuchagui kazi, hatubagui.
au ubagui, eh? Na kupatia fursa sasa hivi ya kuweza kusema na mpelelezi wa ndani Bi Jane Mugo. Nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445 975. Hatuna muda mwingi sana, kwa hivyo sitaweza kuchukua pia simu nyingi sana vile. Okay. Mmoja anasema Masawe, toa namba. Mimi nataka kufuata mzee. Umesikia chini ni 50,000. Utanunua shamba ama utafuata mzee? Mambo vipi? Swali lako haraka.
Anauliza huyu mama anasema aliachana na bwanake miaka 15 imepita.
Yes. Mwanake aliaga ndugu yangu.
Ndio, aliaga kwa hiyo ni kazi ya Mungu. Sasa huyu mtoto mdogo ambaye yuko chini alipata na nani?
Hiyo ni story private, lakini ndio ulidhike. Kuna kitu ni tangu adoption. Watoto siku hizi watu wana adopt kama ujui, ama maybe ulikuwa na option ya kukua baba, ama unataka kuwa baba ya mtoto wangu.
Okay. Nataka kujua tu.
Nilifikiria maybe ulitaka kuwa baba, manake naweza kupatia hiyo fursa ukue mzee wa boma juu sina mzee.
Sawa, asante.
Umeridhika?
Mulikuwa munataka kuuliza maswali.
Asante. Sawa, swali lingine tuendelee. Mbona unacheka? Anasema nipe namba nitakupe.
Unataka nikupatie fursa ya kuwa baba mtoto? Hapo naenda polepole.
Okay, swali langu la
Okay.
Oh.
tushajibu. Na swali lingine la pili nauliza hivi, tuseme kwa mtu ako na issue na mahali pake penye anafanya kazi kule kazini, labda kuna vitu vyake vimefichwa fichwa, wanakuja kupata vile vitu vyake na kitu kama hicho, are you able to help us about?
Yes, we do that. Tunafanya kitu inaitwa underground investigation. Tutatafuta nafasi nilete kijana mmoja ama msichana mmoja kule kazini ama kwa hizo maofisi kuu, alafu tufanye uchunguzi chini ya maji, alafu hiyo evidence tutapata, tutapatia wakili wako ndio uweze kwenda kotini. Kama ni criminal tuna involve mapolisi, kama ni civil tunafanya na wakili wako.
Lakini mimi naomba hivi, uweke effort katika kupeleleza uporaji wa pesa katika nchi ya Kenya, kwa sababu kweli nchi inaporomoka, si mapenzi tu peke yake, pesa.
Niambie. Ni kweli.
Lakini tunakwenda kusema la kweli, imeenda.
Hiyo ya umeuliza ya uporaji wa pesa Kenya.
Ameondoka.
Oh, sawa sawa, asante. Okay.
Julius Osundo ukiwa Kakamega.
Masawe, nilikuwa na swali nauliza hivi, kuna ule mtu akususpect na watu ni muuaji, anaweza mpeleleza?
Vipi?
Tunaweza wote, mara uko na majina yake, maybe pali anafanya kazi ama una suspect ni kesi gani alifanya, tutafanya hiyo yote.
Paul Bera, swali la mwisho tafadhali.
Sasa mimi nilikuwa naulizia hivi, mimi nilikuwa na interest na hiyo kazi tangia utotoni mwangu na sijawahi pata nafasi kwa sababu hadi sijiwezi. Unajua sasa mimi nimetoka kwa familia ambayo sisi hatuna uwezo wa kupata kazi kama hizo, but niko na interest ya kazi kama naweza kufanya aje?
What unaweza fanya, unaweza tuma email kwa, uingie pale kwa website ya kampuni ama uingie kwa Facebook ni DM details zako ndio uweze kuandika application kwa kampuni, alafu tunafanya kitu inaita training watu ambayo hawana hela, hawana pesa, tunaweza kuja pale tuone uko na hiyo gift, na si lazima ukuwe umeenda university, maanake pale niko na vijana wawili nimewatrain na si ati walienda polisi ama university na wamefanya hiyo kazi. Ukiangalia kama informer wenye wanafanya kazi na serikali, informer kuangi trained, lakini kama unapenda kazi na haki tutakutrain. Email address yangu ni trimokenya@gmail, ama unaenda pale kwa Facebook unanifuata. Facebook page yangu ni Jane Mugo, Jane Mugo, na tena kuna Instagram janemugo.trimo. Unaweza ni DM details, alafu nitakuelekeza vile tutasaidiana.
Okay, asante.
Yeah, karibu.
Bebe ama Eunice Mabeche anasema huyo mgeni amenimaliza, mgotee sana. Very interesting conversation Masawe. I wish tungekuwa na muda mwingi zaidi. Tukimalizia tu, Uko katika social media, hujajificha, lakini umesema wale unaofanya nao kazi ni undercover.
Talk to me. Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani wa kimeshawahi semwa kwenye mtandao wa kijamii kikakuweka chini? What puts you down?
Hiyo tu information ambayo ilitoka 2019 ambaye mtu kuniambia nimeua, lakini akuja kotini hana evidence, nimethreaten mtu na sikuwa nimethreaten. Yule kijana mwenyewe alikuwa anaambia nimethreaten ni shemeji yangu huko na ni mtu nilikuwa nasaidia. Nilisikia vibaya sana. Alafu tena mwenye ukiona ile gazeti ilitumika ni gazeti wamenifanyia interview many years ago na wamesema I'm the best woman detective in Kenya, maanake wanajua kazi zangu. So hiyo kitu iliniweka chini. Siku hizi mtu akiuliza maneno ya bwana, age yangu, akiniuliza mimi ni mnono, ni mkonda, namuulizanga wewe mwenyewe na age yako na shape yako umefanyia nchi yako kwani umejifanyia nini? So hiyo hainisumbui. Hiyo ni vitu kidogo kidogo. Lakini hiyo ya 2019 ndio ilikuwa imeni put down. Lakini after the Citizen Expose uliona iliisha na Wakenya na nchi nzima watu walielewa.
Okay.
Maanake watu walinipigania.
Umezungumzia hapo awali kwamba watu wengine wanakukejeli na mwili wako kulingana na kazi yako.
Yeah.
Do you get that a lot?
Ni watu najua, nimekwambia sana sana ukipata mtu anakubody shame, anakujaribu kukubully au ni suspect ambaye wengine wako Kamiti, wako jela wanatumia pseudo account, wengine ni watu marafiki zangu wako na wivu, wengine ni polisi ambaye wamepewa kazi wameshindwa kufanya, nimefanya. So mimi mwenyewe nawaelewa, najua kudeal na wao because hata ukiangalia followers wao hautapata mtu anakubully ako na more than 10 followers ama 100.
Okay.
Ni watu idle, wanaenda kuomba credit ama wanafulisha ndio wajibishane na mimi, so wanawaacha.
Okay.
Yeah.
Tukimalizia, kuna swali la mwisho, mtu anauliza atupatie steps on how to bust a cheating husband or wife.
Hiyo mwambie ni private, hatuwezi tukaongea hapa. Maanake sasa nikiwaambia hapa na hii si training, kazi yangu ni mimi nitakuwa nafanya nini? Kitu ya maana ni waniongeleshe, alafu chini ya maji ndio tuonane, nimpatie private.
Okay.
Siwezi nikawaambia tips of how I succeed on my work.
Oh.
Nitakuwa tena sasa hakuna kazi yangu tena. Ama nimekuja training hapa sasa kama wewe uniletei kazi, unaelewa?
Yeah.
Sasa hiyo siwezi nikajibu.
Ukitaka piga simu, follow kwa mtandao, upeane kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. Kitu gani unajuta, Bi Jane Mugo? Kwa kazi yako ni kitu gani ushawaifanya ukajuta?
Kuamini watu sana, na wakati mwingine unajaribu kusaidia mtu lakini baadaye because juu ya pesa anakuja na kugeuka, wanaita kwa betrayal, maybe in a country ama kwa kazi yangu umeenda kufanya kazi na ofisa fulani, ishatendeka, tulikuwa tumeenda kufuata kesi ya mauaji, alafu unapata ofisa fulani amepiga simu kwa wale wakora, amewaambia tunaelekea, so karibu tungepigwa risasi juu yule mkora, sorry, ni mtu alikuwa armed. Sasa unaona unaamini watu sana because me I trust people very fast. Alafu sasa watu wana take advantage ya hiyo kuamini, kubetrayiwa ama I think you understand what I mean. People you've trusted, watu unafanya kazi nao, marafiki wanakubetray, wanaenda wana kuexpose kwa suspect kabla ufike pale au kabla ufaulu kwa kazi yako.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Okay. Una yapi ya kusema kwa msikilizaji sasa hivi tukimalizia mazungumzo leo?
Mine yangu labda ni kuwashukuru Radio Jambo Africa kwa kunialika kwenyu, kuniamini, asanteni sana. Na wenye wananisikiliza, Kenya ni yetu, na nataka tu kuambia msipopigania hii nchi, msipo expose wala watu hivyo, msipo support yule mtu anafanya kazi ambaye imelemea wengine, mnalipa tax, our future generation hawatapata haki when they are growing up. So ni mzuri tushikane mikono. President wetu wakuu kwa serikali wanatuambia kila siku maneno ya kufight corruption na crime, lakini hatuwezi tukafanya. Mimi mwenyewe kama Jane Mugo siwezi peke yangu, lakini tukishirikiana sisi wote na nyinyi watu wa media still wenye wananisikiliza na mko hapa, ni mzuri kabla kuandika story ya mtu ama kufanya chochote jambo lolote, it's good to get the other story, yani mnakuwa profession. Kama sasa vile BBC walinifuata nyumbani, kazini, mnafanya hivyo so that mkuwe fair na mpatie wananchi the right information because social media has power. Otherwise nawapenda sana na mimi nafanya kazi yangu ndio Kenya, watoto wangu na nyinyi ikuwe nchi njema.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. Asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Asante sana kwa mahojiano.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nasema asante sana pia kwa wale wote ambao msikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Majaliwa Mwenyezi Mungu tuweze kupatana kesho.
Yeah.
Teketeke.